Nazo.
Anazo.
Ashanitumia screenshot, so najua hata akipeana najua ni yeye. Nimeweka screenshots.
Amekutumia kionjo, amekuonjesha.
Akaniambia jaribu, nikamtumia yake, nikamwambia jaribu.
Ya, ya. Mtaniua mimi kidogo nianguke. Hii TikTok mtani ala.
Nikamwambia jaribu. Unajua alikuja akifikiria mi ni yule mtu vile watu wananitukananga hapo online, naenda kulia huko nikimwambia we, mi sitaki kutukanwa hivyo. Anakuja kunitukana hivyo, sasa nihisi vibaya. Nikamwambia kwenda ukomboro matumbo, unatukana nani? Nimuulize unatukana nani?
Kwa hiyo yani amekuthreat akakutumia
Amenithreaten already. Na mimi nikamwambia ni sawa, twende nalo.
hiyo ambayo
Nikamtumia akinionyesha wasichana wake video, wakinionyesha vile wananyonga.
ehe,
Si niliweka hapa record. Akiniambia unaona vile wanakisiana wasichana wawili wakikulambana kuma. Sitaki kuwataja majina kwa sababu niliwaambia sitawaibisha.
Au siwaingize, waache tu. Hii mambo ni mengi. Kwa hiyo hiyo ambayo amekuonyesha yeye ni ulimtumia au alikurekodi bila kujua?
Alinirekodi. Mimi sijui mtumia.
Oh my God, hiyo nao ni mbaya.
Alinirekodi. Ako hapa anadanganyilia wan. Yaani wewe BOSSKHAN utakosana na mtu kuja utoe recordings zake na maboyfriends wake na ex zake. Vile alikuwa anakuambia.
Mm-mm.
Unanichukua yani video, unanirecord tu nikiongea kitu kama hiyo.
Sio poa.
Na ilikuwa secret.
Kwa sababu hata kama mlikuwa mnapendana, mlikuwa kama kindoandoa, sikuona haja ya nyinyi kurekodiana.
Ehe. Ananirecord kama nani?
Okay, kuna swali nataka nikuulize. Kuna jambo ambalo ulizungumza jana ukasema kwamba hiyo ndoa kwanza ulikuwa hujai kumpenda. Ulikuwa na maana gani jana?
Nilikuwa na maana kwa sababu si unaona unaona nilikuwa nampenda tukioana, nikasema ameshakuwa wangu, sitafanya kitu. Ata change. But vile haku change, sikuwa nimempenda yangu yote. Unaona? Nikasema we hapa sitawezana. Namwambia kitu anaona kama na joke. Nikimwambia kitu ananiambia we tulia, nikipanda hapo tulia, mimi nitakutetea. Mimi nitawacharaza wote. Mimi ndio kusema hiyo TikTok nitafanya.
Oh, ndo alivyokuwa anasema. Unajua sijawahi kumkanyaga mimi. Yani Samiri, omba. Siku marohani, mashetani na majini ya nyumbani yakinipanda, hautowahi kwa. Yani hiyo siku utakunywa pombe siku kutwa nzima. Nitakudunga mara moja utaongea mwaka mzima. Kwa nakwambia ndio yeye ndio kusema kwamba atakanyaga watu, yani atakusaidia kupigana vita. Tena mimi nilikuwa na kulikuwa kuna watu, tulikuwa watu 10,000. Na huko kwao walikuwa 30. Lakini wakagundua kwamba interest tena hicho kizungu kipo. Kuna chai interested iko kwa BK. So lazima tuachane na huku tu focus na BK mpaka wakaamua kuja hapa. It means wanaelewa namna mnavyopeleka mtaratara. Na ukiangalia tu vizuri ni watu ambao nimekuwa nimeblock for long time kwa sababu walitaka kuniingiza kwenye mtego. Na niliwaambia jana hapa, tafadhali sana tutoke hapa. Kuna mwingine nimekuona. Chuki ya nini? Una chuki ya nini we mama? Tunaulizana nini? Shida yako ni gani? Chai ikimwagika kwangu ni mbaya kwa Mtanzania, ikimwagika kwako ni safi. Shida yako ni gani? Na naongelea maajuza na maguka wa hizi mitandao. Kuna maguka na maajuza, na wauliza tunaulizana nini? Jambo likifanyika kwangu, mnakunja. Mnakunja kabisa, mnasema yeye shetani, si namna gani? Yakifanyika kwenu, chuki zitawaua, mtakufa na roho mbaya. Mimi sipigani vita na mtu na sipo kwenye competition na mtu wa aina yoyote hapa. Kila mmoja ameze dawa kwa wakati. Narudia tena, kila mmoja ameze dawa kwa wakati wake. Sipigani na mtu, sina chuki na mtu hapa.
Always nafanyaga mambo yangu nikiendaga. Na kitu kingine kinaendelea kuhusu Gilo. Watu wengi baada ya mimi kuambia msapoti Gilo, guys, hayo ni maoni yangu mimi. Wewe una uwezo wa kufanya chochote unachojisikia. Maoni yangu mimi ni ya kwangu, na wewe pia una maoni yako, sipingani nayo. Mimi nimesema kumsapoti Gilo kwa sababu mkumbuke Gilo mimi aliwahi kunitukana, aliwahi kunikosea, lakini kama mwanamke yeye ameniomba msamaha. Na kitu kingine, kitu ambacho kimesababisha mimi nakaa upande wa Gilo, siko upande wote, lakini kwamba nasema mumsapoti Gilo, sababu ni moja. Sababu ni moja, wanawake wengi mmejazana Telegram mkianikwa vipochi manyua na vitu vingine. Wanawake ndio mmejaa Telegram na wanaoanika ni wanaume. Kwa nini msikae chini? Thank you my darling, thank you so much. My God bless you. Kwa nini this time around? Ni maoni yangu, hiyo ni comment yangu. Kwa nini this time around msimsapoti mwanamke mwenzenu? Eti wanawake na ndevu zao. Wana ndevu? Kuna wengine wana ndevu. Eti mnajitokeza eti Samiri hoye. It is okay, hatupingani hapa. Mimi nina maugomvi yangu na Samiri kivyangu vyangu. Usitegemee eti ningekuja hapa nimtetee Samiri. Never. Siko upande wake na siko upande wa Gilo. But mwanamke lazima respectiwe guys. Nimesikia wengine mkisema eti hiyo sehemu zake za uchi ziletwe zianikwe. Kwa kuwa huyo Kiki na huyo mwenzake aitwaye Gilo wamesema kwamba wana uchi wa mwanaume, this time around wameonekana wabaya. Lakini ikiwa ni mwanaume ana uchi wa mwanamke, mnageukaga. Mna akili kweli? Na wauliza, mna akili? Ningelikuwa mimi ndo na hizo uchi ingekuwaje? This time around mwanamke ameamua kujipambania, akasema hapa sianikwi peke yangu, ukinianika na mimi nakuanika. Leo hii eti hizo uchi anabeba za nini? Anabeba za nini? Ikiwa mwanaume siku zote wanawarekodi hapa na kuwaanika Telegram mmejazana, mbona muulizi wanaume hizo uchi ni za nini? Haya mambo yote hayatuhusu. Gilo na mwenzake anaitwa nani? Samiri. Walipokutana sisi wote hatukuwepo. Wamekuwa wakitutusi mchana jioni hapa tukimtetea Hana. Haituhusu hata kidogo. Lakini vitendo vyao ndo vinatuhusu kwa sababu viko public. Matendo yao yanatuhusu 100%. Chai nao tutakunywa asubuhi, mchana, jioni, mtondogo, kwa sababu wao ndo wametengeneza chai. Eti mwingine chai kama hiyo hautaki kuipeleka kwa mwanaume. Je, ingekuja kwako ungekataa? Nimesikia dwanzi mwingine na mashavu yake 10. Eti hiyo chai isingeenda kwa BK. Mimi ndo nilifungua hiyo chai. Chai ilinikuta hapa na ilinikuta mimi nina mtaratara. Ingekuja kwenu, makofi kwenu. Ikija kwangu ni mbaya. Sijui kuna nini. Anatsu mara wahid. Tusipimane bangi hapa. Na Ramadhani imekaribia. Nitawainua. Tuheshimiane, tupendane. Unipendi nenda zako. But mimi kama mimi, kipenzi cha warembo wote duniani, nimesema unipende usinipende utajua mwenyewe. But mwanamke lazima protectiwe this time around. Hakuna uchi wa mwanamke ambao utaanikwa kwa mtandao tukiona. Hakuna. Na ndio maana waambia Samiri hana uwezo wa kumwanika Gilo kwa sababu anajua pia yeye mwenyewe ana vitu, Gilo ana vitu vyake ambavyo ameviweka. Tuambizane ukweli, mwache utimu ambao haupo hapa. Eti because Bosskhan amesema anamsupport Gilo, sasa na sisi tugeuke tumsupport Samiri. Inaeleweka. Lakini nasema hivi, hakuna kipochi manyua cha mwanamke kitaonekana hapa kwa platform tena. Hakuna. Na kama huyu mwanamke asingekuwa nacho, wallahi wa bilahi wa tallahi, Samiri angemwanika. Huyu Gilo angekuwa hana hivyo vitu ambavyo labda anasema anavyo. Angelikuwa hana. Samiri angemwanika na msingeongea kitu. Lakini kwa kuwa amewaambia vitu anavyo, Mumetetemeka, avilete hivyo vitu, aanike. Mnamthreaten mwanamke mwenzenu. Na ukiangalia wanaompiga vita huyo demu ni mademu mwenzake. Tunajua yes, Kiki sio huyo Kiki huyo Kiki mwenyewe huyo. Tunajua Kiki ni jambazi. Nani ambaye hajui hapa? Tunajua ushetani wa Kiki. But haijatupa nani maana ya kummaliza. Hakuna kujaji hapa bwana. Hakuna msafi hapa. But tunajua hakuna msafi. Kwanza Kiki. Si nilimwambia jana hapa pia namna alivyochukua uchi akautuma kwa Mwakio, Mwakio akautuma kwa Punisher, ukanifikia kwangu. Baadaye mkatengeneza mambo kwamba eti mimi na Mwakio tunaongea, ni mipango ambayo imepangwa. Si Kiki aliniambia I'm so sorry yesterday kwa sababu alinikosea. Na mpaka waje kwa live yangu nilibidi ni one block ndo wakuje hapa. Mfano tosha ni huu hapa. Munitusi mtajua wenyewe, I don't care. Ukienda Telegram kuanzia juu mpaka chini utakuta wanawake zaidi ya 700 ndo wameanikwa pale. Wanaume watakuwa wawili au mmoja. Kwa sababu always mwanaume ndo anamuanika mwanamke. Mwanaume ndo anaanika mwanamke. So Gilo wacha aishi maisha yake, wapigane wauane. Nani alijua kama Anabeta atarudiana na Samiri? Katika vita zote ambazo zilikuwepo hapo kwa mtandao, hakuna aliyekuwa anajua. Nani alikuwa anajua? Hakuna. Sisi wote tulipigwa na bonge moja la price. Sasa katika hili sasa usimtetee Gilo ukazidisha ukazidi kiwango au ukaingilia Samiri ukazidi kiwango, kwa sababu hatukuwepo. Lakini angalia vitu vya maana ambavyo vipo katika hizi chai zao, sehemu zao hizi sehemu si sehemu za siri, vipo chimanyoya, si huyu nani eti wanakuja kumwanika huyu. Hatutaki kuona mauchi ya mtu tena, inatosha. Na Gilo, mimi kwa upande wangu mimi nakusapoti kwa sababu moja. Nakusapoti kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye umejitoa kwenye ndoa. Ooh, thank you. Ni mwanamke ambaye umejitoa kwenye ndoa ambayo hakuna ijuae kesho. Ni wanawake wengi ambao wanaolewa. Oh my God. Mtume Muhammad. Makofi jamani. Thank you so much. Thank you my darling. Thank you. Oh my God. Amy. Thank you. Thank you so much. May God bless you. Mungu akubariki akuzidishie ulipotoa, usiwahi kosa. Nasafirishwa. Huyo Dubai. Nafika Dubai mnipokee. Hapo sasa. Thank you so much. Wataniroga. Leo wataniroga. Na ndo hichi ndio wanachonipigia vita, sielewi. Wataniua Mungu. Ayayayaya, unaona watanimaliza jamani. My brother, my brother, thank you so much. Wataniua. Wataniua leo Mungu wangu. Ona masamaki yanavyoogelea. Wa. Mbizi kwa mbizi. Thank you so much. Wa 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 wa. Mungu wangu wewe. Mungu awabariki awazidishie mlipotoa. Thank you, thank you so much. May you never lack. Asanteni sana. Sana, sana, sana. Mungu awafanye kuwa baraka pia kwa watu wengine. Asanteni. Thank you. Thank you. Nilikuwa hapa. Reason yangu nyingine ambayo inasababisha na support huyo demu ni ya kwangu mimi, so wewe utatumia akili yako. Ni kwa sababu wanawake wengi wakishaingia kwenye ndoa huwa wanaogopa kutoka kwa sababu watachekwa. Wanaambuliwa kupigwa na kung'olewa meno, wengine wanakufa na kuacha watoto wao. Ni ndoa ngapi ambazo tumezishuhudia hapa, wanawake wakiuawa kwa sababu wameogopa kwamba watasemwa nje wakiwa ndani ya hiyo ndoa? Ni wengi. Wengine wanajinyonga, eti watanichukuliaje? Nimeolewa tu juzi juzi hivi, ghafla niachike nirudi nyumbani. Inakuwa ni ngumu. Unakuta mwanaume anakuja na kupiga bonge moja la ngumi, unakufa, unaacha watoto wako.
Na ndio maana siku zote, thank you so much my sister. Tunaelewana? Ndio maana nasema hivi, ni bora mwanamke yule ambaye amejitoa kwenye ndoa, aliona tu mambo sio mazuri hapa, akaamua kujiondoa mapema, kwa sababu laiti haya mambo yote yangefanyika wakiwa pamoja wawili, huyu demu angenyongwa. Huyu demu angenyongwa. Mmesikia jana nimemuuliza ni kitu gani ambacho kimesababisha unatoka kwa hii ndoa, akanitajia vitu vitatu. Ameniambia jambo la kwanza la kumtoa kwenye ndoa ni kwamba alishachoka matusi ya mara kwa mara. Nikamuuliza ni matusi ya aina gani? Akanambia BK, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, Abujubuju, Mr. Omwami Mutiso, Kamau. Nikaambia naam. Akanambia unajua matusi yote ambayo yanafanyika kwa mtandao, mimi huwa naingia kikombe kidogo kidogo nakuta kuna message ya matusi pia natukana na Samiri the same time. Nikamwambia haiwezekani. Mimi nilijua wote akili zenu ni maduanzi, mmekutana, mmeoana maduanzi, mnatukana usiku na mchana kutusi watu. Akaniambia hapana. Ni aibu, ni aibu, ni aibu, napata aibu. Yaani akikata tu hiyo live akinikuta kwa WhatsApp, ananicharaza kama chura kashindwa kuoga. Yaani unaambiwa Gilo anakanyagwa mpaka naogopa. Kitu kingine akaniambia. Kitu kingine akaniambia kwamba eti nyumba ambayo anaishi aliomba ilipwe kodi la, nani ni rent. Eti mwanaume alishindwa kulipa, akalipa nani Kiki. Nikaambia kwa muda gani? Eti kwa muda mrefu. Nikaambia na vitu vya ndani ni vya nani? Eti vitu vya ndani vyote ni vya Kiki. Nikaambia kwa hiyo ni ndoa au ni ndoano au ulijioa? Akaniambia hata mimi sijui. Nikaambia unajua. Nikaambia unajua. Hiyo ni ndoa imekuwa ndoano. Sasa unaamuaje? Na video ambayo dada Samira alikuwa kwenye live na huyu Gilondo. Kuna huyu dada yake mwingine mrembo mrembo mwenye mashavu hivi. Akaingia pale. Dada Samira alivyomuona akamwambia anaitwa Kate. Dada Samira alitukana bonge moja la tusi. Sisi wote tulianguka, tukaishiwa nguvu, tukaishiwa power. Eti ile video ilifikia nyumbani kwao na Kiki. Wakasema huu ndio mkwe mliotuletea. Na ndio maana jana mlisikia eti Kate Gilondo anatuambia kwamba eti baba yake Kiki hatambui harusi yao. Alichokifanya ni yeye mwenyewe maamuzi yake. Asubuhi akachukua akatuma message kwa pastor. Akaambia wewe ndio ulifungisha hii ndoa na hii ndoa siitaki tena kwa sababu napitia magumu. Pastor akamwambia hapana, pesa yangu hamjanimalizia. Nikasema la, umeona sasa. Hata pesa ya kufungisha ndoa hamkumaliza. Mnakopa kila kitu, mkope chakula, mkope nguo, mkope na pasta. Huu ni wizi wa mabavu, wizi. Pasta akasema ndoa hakuna kuvunjika mpaka mnilipe pesa yangu iliyobaki. Mwanamke akasema hapana, si una namba ya huyo dada Samira, mpigie simu huko, muwasiliane, muongee, ajue namna atakavyokupa hiyo pesa. Dada Samira ndo alipotafutwa, akaambia balansi yangu nasikia mnaachana huko. Haya mambo ya mitandao nilishawakataza. Mnaachana kivipi? Dada Samira akasema unajua iko nje ya mikono yangu, cha kufanya hapa ni mimi niachane tu na hii ndoa, lakini pia hatutazungumziana. Sasa kosa kubwa liliopo hapa ni hili. Gilondo kuja hapa, Gilo na we Kiki kuja hapa. Kiki na Gilondo, nyinyi ndio mmemwanza Samiri pia. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Tunatetea, mimi nawatetea, lakini nyinyi ndio mlianza hizi vita. Kwa sababu dada Samira msema kweli mpenzi wa Mungu guys. Samiri alipoingia live, aliingia kuja kujitetea na kusema kwamba from today nimeachwa. Nimeachwa, nitakuja kuwapa chai, nasubiri mpaka kiumane. Shahidi ni Mungu. Nilikuwa nafuatilia comment section, tukamuongeza chumvi na sukari, atuambie Samira ni kitu gani kinaendelea. Kama kweli ni Kiki mtuambie. Mtu wa karibu wa hiyo chai akaniambia BK sio Kiki hiyo, hiyo ni reality. Nikasema ala. Nikasema au Mama K juzi alivyosema kwamba akisema ndoa imekwisha au mambo yanaenda. Nikastuka. Ghafla bin vu Nikamkuta Gilondo amefungua live analia. Ndo alipoanza kufunguka. Gilondo ndo ulifungua hii chai. Wewe ndo ulianza haya mambo. Ukafunguka, ukafungua, nikasema ah, kumbe mambo ni mzito. Kwanza mimi niliamini ni ukweli uliposema Bosskhan Generali, kipenzi cha watu, I'm very sorry, nilikutusi bila tatizo. Nikasema wewe usinipime bangi. Usinipime bangi kwenye mambo yenu. Kidogo kidogo Githaiga mwana witu, mwana witu apaka shinga shinga shinga. Nikaambia shinga, ongea Kiswahili. Oh, unajua nilikukosea Githaiga, ulitusiwa bila mimi. Aha, Githaiga pia naombewa msamaha. Nikaona hapa kuna jambo. Nikaona hapa kuna jambo. Hapo hapo ndipo nikakaa nikasema lazima kieleweke, tujue mwanzo. Kwa kuwa Gilondo ndo ameanza vita, ngoja tuangalie upande wa pili wa shilingi. Tukakimbia kimbikimbi. Tukafika kwa nani? Na akasema Mwiti, popote ulipo Mwiti, najua juzi ulitukanwa vibaya, I'm very sorry. Nikasema he, ukiona adui anakuomba msamaha, ujue maji amemfika hapa. Ukiona adui anakuomba msamaha, ujue maji yamemfika hapa. Kidogo kidogo, my ex Zakayo, ulikuwa ukinipa utamu kwa wakati, hata kama ulikuwa ukininyonga, lakini uliniheshimu, naomba unisamee. Kitu gani kimemkuta huyu msichana? Sasa basi, na hilo tatizo lilianzia hapo. Sasa chai ilianzia hapo. Gilondo baada ya kumwomba mpenzi wake wa zamani aitwaye Zakayo na kusema I'm sorry, akasema Samiri ndo akakubaliana na reality kwamba kimeumana. Samiri akasema ala, kumbe hii kitu ni serious. Yaani mwanamke kwenye ndoa anaomba msamaha mtu ambaye yupo behind the tent, ambaye ni ex. Samiri ndo alipofungua kaja na macho macho za utafikiri ni mbuzi ambaye anakaribiwa kunyongwa. Yuko za namna hii. Unajua guys, kuna chai inakuja. Kuna chai inakuja. Nikasema a a. Kuna chai inakuja na kuja kufunguka na kuja kuanika kila kitu na kuja kuanika kila kitu. Sasa basi, katika hii chai Samiri akipepesa macho, akirusharusha mdomo, huku akijikuna kuna kipara, suruali imemporomoka. Nikijiuliza kuna nini, mbona kuna nini? Akasema you guys, machi ya Arsenal inakaribia kuanza. Hii machi ya Arsenal ikiisha na wapa chai. Nina recording 223. 223 record za nani? Eti za Gilondo. Nikasema la, hii ilikuwa ni ndoa au ni ndoano? Na Gilondo nana kuambia nina recording 323. Amemzidi mwenzie 100, 100. Sasa basi nikagundua kwamba hii haikuwa ndoa. Haikuwa ndoa majirani. Hii haikuwa ndoa. Ni ndoa gani ambayo mtaishi mume na mke kazi yenu ni kurekodiana? Mwanaume anamuuliza mwanamke eti watu wangapi walikudinya? Walikuwa na kudinya na staili gani? Na hapo unarekodiwa. Haki si mapenzi ni hatari haya. Eti alikuwa anamaliza dakika ngapi? Na akimaliza alikuwa anakufuta au alikuwa akimaliza na mwaga nje? Hebu niambie ni nani? Sikia ujinga wanarekodiana huko. Gilondo naye anakuja. Panua, panua, ingiza, chomoa, hapo hapo, nyonya, namna gani? Wote wamerekodiana. Sasa hapa ni Pwagu kapata Pwaguzi. Pwagu alioa Pwaguzi. Tabia zao zote zinafanana. Huyu Pwagu ni yule ambaye anaporopoka ropoka ovyo ambao hana break. Pwaguzi ni mpole lakini pia naye haeleweki. Tunaelewana vizuri? So hapa hakukuwa na ndoa. Hapakuwa na ndoa hapa. Unayempenda utamheshimu, unayempenda huwezi kupata muda wa kumrekodi. Hamwezi mkarekodiana. Kidogo kidogo nikasikia dada Samira anasema kwamba eti mimi nitamuanika, aulize waliotangulia. Nikasema basi ikiwa dada Samira anasema kwamba atamuanika, aulize waliotangulia. Akili yangu ilienda kimbikimbi. Nikasema waliotangulia ni akina nani? Nikamwona Nancy pale, kipochi manyua kile pa. Kidogo kidogo nikachungulia, nikamwona Paris, kipochi manyua kile pa. Nikasema haiwezekani. Nikakimbia kimbikimbi, kidogo kidogo kipochi manyua cha Sabrina pa, na kichungulia nikakiona. Kidogo kidogo nikaona cha Cohen kile pale pa, vinebe vingapi? Vinne. Nikasema kuisha habari hapa. Watano ni nani? Ni Gilondo, wewe ndo next.
Nikasema thank you, very important. Nikasema kama ni hivyo sasa twende nalo. Nikakimbia kwa Gilo Gilondo, nikaambia Gilondo, uliwahi kunyonga na dada Samira? Akazunguka, unajua ni juzi tu alikuwa akiniambia nivue nimuonyeshe ili amweze kumwaga, alikuwa amebanwa na hizo nyege. Nikasema ulivua hukuvua? Ah, unajua BK. Nikagundua hii ya kusema unajua ni tayari alishamvulia, alishavua, na hapo hapo ndo aliporekodiwa naye. Sasa hizo video ambazo Gilo Gilondo anasema ako nazo ambazo ziko hivi, dada Samira naye aliingia kwenye mapenzi mazito. Kuna namna tunavyopigiana video call afu una share screen. So katika kushare screen kilichofanyika ni hiki hapa. Gilo Gilondo, unajua ukisha screen hauruhusiwi kuscreen record, kuna simu zingine hauruhusiwi kuscreen record. Akachukua simu nyingine. Samira anamuonyesha vipoche manyoya vya wanawake zaidi ya 20. Anamuonyesha kila kitu. Gilo Gilondo akiwa na simu nyingine pembeni akichukua recording kila kitu ambacho kinafanyika hapo, huyu akichukua baby baby, pepi pepi, my man my man, pepi pepi, nionyeshe hiyo, nionyeshe hiyo, anaonyesha huku mwingine ana rekodi, pepi pepi, nionyeshe hiyo, ana rekodi, pepi pepi, nionyeshe hiyo, ana rekodi. Sasa leo hii ndo ameitumia kama vita. Na nikamuuliza Gilo Gilondo, dada Samira pia aliwahi kunani, akatuchezesha recording jana hapa, Samira akijivua nguo. So majirani, nawaambia haya yote ambayo yanaendelea na mnajua mnayajua, ili mkae chini mjue kufafanua. Hapa ni pwagu na pwaguzi. Pwagu alioa pwaguzi, akili zao zinafanana, lakini tumechoka kuona uchi za mwanamke kwa hii platform. Na laiti huyu Gilo Gilondo asingekuwa na hizo proof zake za pembeni, Samira angemwanika, but this time around hawezi kumwanika na sehemu zake za siri, kwa sababu huyu mwanamke ameonekana ni threat kwake. Tumeelewana? Tumeelewana? Kidogo kidogo nimekaa. Tumeelewana? Thank you, very important. Haya. Kapuru. Hivi kuna mmoja ananizoom hapa asema kumani na shetani hii. Hii ananitukana, unanitukana tunajuana. Najua hivi kuna mtu yuko mahali tu comment section mahali amewaka ameandika. Yaani anawaka moto ba. Tumeelewana jirani. Hii natoa my mind. Hii ni mind yangu, utajua mwenyewe. Tunaelewana jirani? Kwa hiyo sasa basi, katika haya mambo yote ambayo yanaendelea, wacha waanikane kivyao vyao sasa. Lakini msikubali sehemu za siri zinajitokeza. It is very wrong. It is very wrong. Msikubali. U sharp girl, si ni sharp girl. Gilo Gilondo, hii vita ulianzisha wewe. Ulianzisha wewe, wakikutukana wakikanyaga it is okay. But tunakataa sehemu zako za siri kuanikwa, hilo tu. Kwa sababu kwenye mapenzi yenu hatukuwepo. Tumeelewana? Na Kiki. Kiki na wewe. Kiki leo umekuwa mpiga tua, unapiga tua left right center. Unazunguka utafikiri wewe ndio umeanikwa. Kiki wewe ndio umeachika kwani na wewe? Mbona sikuelewi? Masaa 24 mnatupeleka kimbikimbi. Unatuzungusha huku, unatuzungusha huku. Mnatuchosha. Waambia na wadaku wamechoka. Hii chai ni ya Gilo Gilondo na mwenzake dada Samira. Sasa we pia umeingia mzima mzima. Yaani imekuwa collaboration. Unatupeleka left, right, unatuchanganya. Anyway, wamesema ndio umemharibia dada yako. But ile nalo nilisema niliongelee. Kiki kumharibia dada yake pia ni ukweli. Kivipi? Najua uko hapo unanisikiliza. The reason watu wanasema kwamba ulimharibia dada yako ni kwa sababu uliruhusu dada yako kwenda kuolewa na mwanaume ambaye unajua ni mwanaume hafai na ukamtoanisha. Kiki, ulikuwa hujui Samiri ni mtu aina gani? Ulikuwa unajua Samiri ni mtu aina gani already? Kwa nini kama kweli ulikuwa unamjua, kwa nini ulikubali sister yako anaolewa na mtu ambaye unajua ni narcissist? Shida yako ilikuwa ni gani?
Ndio maana watu wanasema wewe ndio umevunja hii ndoa. Je, tukisema kwamba hii ndoa the way chai, hii chai tulivyomwaga tukasema wewe ndio umegharamia kila kitu, utasema hapana? Si nilifunguaga hii chai nikamwambia Kiki ndio umelipia kila kitu mkakataa. Leo dada Samira amesema Bosskhan alichokisema ilikuwa ni ukweli. Akasema ni ukweli, si ye eti hakutoa hata shilingi. Eti wewe Kiki ndio uligharamia kila kitu. Nilisema hapo ukakataa. Nilisema ukakataa. Nikasema hii ni biashara inafanyika. Sasa angalia. Kiki, mimi kwa upande wako siko, yani kwa upande wangu mimi siko upande wa aina yoyote katika hii chai, niko pembeni tu. Lakini kitu kingine Kiki pia ngoja tuambizane ukweli guys. Life is too short. Upande mwingine Kiki, kama uliweza, si hivi mimi nasema kipochi cha dadako kisionekane, lakini kikijitokeza watu wakakiona ndo basi tena, kwa sababu malipo ni hapa duniani pia. Siombi kijitokeze kipochi manyoya cha ndugu yako, siombi dada yako aanikwe, lakini akianikwa pia ni sawa, kwa sababu malipo ni hapa duniani. Kiki, ulipochukua kipochi manyoya cha Anabenta ukamtumia Mwakio, Mwakio akitumia panisha kifike kwangu kisambae, ulikuwa na maana gani? Ulikuwa na maana gani kama mwanamke? Lazima tuulizane maswali. Hii kitu inani drain. Inani drain, lazima tuambizane. So karma siku zote usitegemee karma itakuja tu ikukujie wewe muhusika. Inaweza isije kwako, ikaja kwa ndugu zako au ikaja kwa familia yako. Ndivyo maisha ya duniani tunavyoishi. Chochote unachokifanya damu kinafuata damu yako, na damu yako ni ndugu zako, watoto wako au wewe mwenyewe. Give me a reason ambayo inasababisha unachukua uchi wa Anabenta kuutuma kwa Mwakio. Mwakio atumie panisha, panisha nitumie. Kumbe pia ulishauchukua ukatuma kwa Kiparangoto JB long time ago. So it means hata wewe ulisambaza vinembe vya watu. Dada yako akija kuanikwa hapa pia usilete sympathy. Ni vile hatutaki, tumechoka kuona vipochi manyoya. But yakirudia, yakikurudia usije ukalalamika, kwa sababu ni hayo mambo uliofanyia watu wengine yanarudia kwenye familia yenu. Kama tadinu tudani. The way mnavyofanyia watu ndivyo mtakavyofanyiwa. Ndio dunia. Usitegemee ukamhangaisha mtu Mungu akakuacha salama. Malipo ni hapa hapa duniani. Vita yangu na dada Samira ipo tu. Mi ipo siku tu nimeshawaomba siku moja tu nitakuja nimurarue, ni mtamdunga tu mara moja fu aongee mwaka mzima. But kwenye hili pia dada Samira, ushauri wangu tu, najua hatuelewani. Najua uko hapo unanisikiliza na masikio yako kama ya nyoka. Waachana na huyu mwanamke. Waachana naye. Focus na mambo yako. Uangalie mwisho wa mambo ni vipi. Focus na mke wako au mtoto wako kwa sasa. Yaani energy ambayo utaipoteza kupigana vita na huyu Gilondo, wachana nayo. Ekeza energy kwa sasa kwa familia yako ambayo ni hii ambayo ipo kwa sasa. Nakwambia ukweli. Kwa sababu haikusaidii chochote. At end of the day ukiendelea, can you imagine hizi vita Anabenta hayumo na hausiki. But the way utakavyoendelea, nakupa ushauri wa bure. The way utakavyoendelea kupigana vita mdogo mdogo na Gilondo, mwisho wa siku Anabenta atakuja kuingizwa ndani. Si umesikia kuna mambo yake, si mambo gani? Si umesikia kuna mambo yake yako pembeni hapo? So kama hutaki Anabenta kuingilia hizi vita, tafadhali wachana. Focus kwa sasa, nguvu zako zote kwa sasa. Kama kweli wewe ni mwanaume kweli, focus kwa mtoto na mama yake. Achana na Gilondo, afocus na maisha yake. Na we Gilo, fanya mambo yako. Kwa sababu nimesikia mahali ukisema hutaki baby mama wako aingizwe. Ataingizwa. The way unavyoendelea na hii chai ndivyo Anabenta ataingizwa humu ndani. So wachana, haina maana. Mumeishi wote, mlitongozana, mlikojozana, mkalala wote. Leo hii imefikia tamati, mumeachana. Kila mmoja apite njia yake. Huyu aende arudi kwa Zakayo, wewe pia urudi kwa Ana, maisha mengine yaendelee. That's it. Hey, mambo hoi aliongea hivi ikawa hivi ikawa hivi. Hamtusaidii, baada mnatupa chai tunawacheka. Can you imagine tunawacheka?
Tunawacheka. Si tuko hapa tunakunywa chai yenu. This time around tuseme hii haitwi Kaswende family, inaitwa Cohen family. Tunawakubali tu hivyo hivyo, maisha mengine yaendelee. Na huyu tumwite Zakayo Gilo family, maisha yao yaendelee. Hii kimbikimbi ambayo mnatupeleka hapa, hatuwasaidii ushauri. Hapa kuna washauri, online parent, online teachers, watu wameenda shule wanajua kila kitu hapa, wanajua kila kitu hapa, hakitowasaidia. Yani tutakuja kazi yetu tutawashauri, lakini angalia ambao wanawashauri. By the way, before uangalie mtu anakushauri ni nani, angalia background check yake kwanza, utacheka ufe, ndio ujue kwamba hapa hakuna mwema kwa hii platform. Tuko hapa kwa ajili ya kunywa chai, na hiyo chai tukinywa, maisha mengine yanaendelea. Aidha tujifunze au hiyo chai ije kuturudia. Tumeelewana? Gilos, unanisikia? Gilo, unanisikia? Focus, wachana hizi mambo, it is too much. Na Ana, si unanisikia huku hapa? Ongelesha dada Samira, mwambie kwamba, mwambie baby baby, my sunshine, mwite majina yote ambayo mnaitanaga. Mwambie sasa, Madam Cooperating si cooperative, mwite, mwambie kwa sasa, kama kweli unaniheshimu na niheshimu na huyu mtoto wangu, wachana na hizi drama kwa sasa, waache tuone mwisho wao hawa. Focus na mtoto hapa basi, maisha mengine yataendelea. Okaro, karibu.
Asante Bosskhan, umepotea.
Nimepotea tena.
Haya huko. Anyway, wacheni niseme hivi. Bosskhan, mimi wanasema ukweli. Tunajua hivi ndio kitu niwekea kwa shida. Hii vita si ya Gilo. Gilo ni mtoto tumwache. Hii vita ni ya Kiki na Samira. Na by the way, Kiki ameshasambaza pesa places zingine apigiwe vita. Me, my problem is this. Oh, nani Kiki, hata ukuja hapo muulize. Kiki akiwa na revenge na mtu, she takes it too far. She takes it way too far. Mi Kiki nimeshaongea naye kwa simu, saa zingine anasemanga vitu, alikuwa anasema vitu zingine namwambia hebu wachana na hiyo maneno.
Walai.
Hapa nakwambia Kiki akitulia, Samira atatulia. Samir ni mtu hata ukimwita, Samir ni wazimu. Lakini ukimwita hapa saa hizi Bosskhan na umwambie aya naleta Gilo muongee msamehane, atasema tu Papa Junior, Papa Junior, Mama K, Mama K for 20 minutes. After that ameshasamea, maneno imeenda. Nakwambia Kiki ndio unafaa uongee naye. Kiki is going to take this way too far. Na sitaki kuongelea details. Kiki ajuangi break. Na Kiki, wewe ndo uliingiza mtoto wenyu kwa hizi vitu and you know why you did it. Wewe kama umekasirikia mtu na uko na revenge, fanyange ile yenye uko na boundaries. Kiki ananga hiyo boundary, lakini watu wanaelewa, wameelewa. But Kiki, my friend, najua pesa imeshatembea mahali. Wacha hao umelipa wafanye hiyo kazi umewapatia wewe, bu wacha kabisa.
Amelipa, wait, kuna watu amewalipa, amelipa watu tena.
Wewe hasira yako unaendaga too far. Kiki aache kulipa mtu wa kudeal na watu. Si nataka akikupiga west na unapigwa south, akikupiga north unapigwa east. But
Hebu tufikirie nyuma, tufikirie nyuma ya box. Nimesikia pia dada Samira mwenyewe akisema kwamba eti Gilo ni mtoto, the way ulivyosema by the way, eti Gilo ni mtoto mdogo lakini tatizo ni Kiki. Mwakio amelipwa. Mbona mnaandika hivyo?
Yeah, Kiki, we Kiki karibu aniulie rafiki hapa. Kiki alikuwa serious karibu auwe Kioi hapa. Sisi ndo tunajua vitu zilikuwa zinafanyika.
Kioi naye ni mwizi, sio wa kuuliwa.
No, like, ni mwizi lakini Kiki almost went too far with that. Na ndio kwa maana nakwambia Kiki sometimes she goes too far. Na huwa fikiri hizi actions zangu, how many people is it gonna hurt? Huwa fikiri consequences. Ye bora tu ile hasira yake amelipa. Unaona? So hii kitu toeni Gilo kabisa. Gilo is a child. Sasa Lady Cute nikuletea evidence. When did I start bringing evidence? Na huwa sidanganyi, huwa zinajulikana ni ukweli. Kiki ndio uongee naye.
Usiongee, achana dada Samir anaweza rudi chini.
But I have a question for you.
Ongea na Kiki.
Okaro, I have a question for you. What do you think kwamba huyu nani anaitwa huyu Kiki, yeye kuingilia hii ndoa ya ndugu yake, yeye anahisi labda anamprotect. Yeye anahisi labda anamprotect, lakini hajui kama labda anamharibia the way mnavyosema. Na sisi ni akina nani tuingilie damu ambayo ile ni damu yake, tunaingiliana wapi? Tukisema labda Kiki ni mbaya sawa, na wale ni ndugu wawili, ni damu moja. Tuambizane tu ukweli guys. Kiki hana haki ya kumtetea sister yake akiona labda kuna kitu hakiko sawa.
No, anaweza tetea sister yake, but mi kenye nakwambia unielewi. From the master plan tangu hao watu wakutane, waoane, vitu ziapen nini nini. It's Kiki. This is Kiki's project. Sasa hizi imefall apart, unamuona Kenya. Mi hata msinitusi, simuite tu Kiki hapa mumuulize. Yeye atakwambia Okaro is not lying. She goes too far and I don't want to say anything else. Kiki ndiye arudi chini, alafu Samira ataacha maneno. Una protect mtoto wenyu kwa kujua when to fight and when not to fight. This is not the time to fight.
Okay.
Hii si time ya kupimana nguvu.
Oh my God.
That's all I can say. But she knows.
Kwa hiyo ina maana
If she talks to you, she'll tell you. She knows what I'm talking about.
Okaro, acha kumute. Unmute hapa kuna kumute.
No, si nyinyi mnadhani naongea Kiki. Naongea Kiki the boss queen. Siongea about Kiki mwingine.
Ina maana wewe okay, mnajuana, mlichowahi kuzungumza, unamjua vizuri mwanzo mwisho.
Kwani
Okay.
yeah, namjua vizuri na siwezi sema ati mimi unajua hizo vitu mob.
Je, okay, Okaro, okay, nipatie mindset yako kwa kile ambacho kinaendelea tangu jana umesikia.
But because sisi
Kwa upande wa Samiri umemsikiliza na upande wa Gilondo umemsikiliza. Maoni yako ni yapi?
maoni yangu ni ukikosana na mtu kama huyu alikuwa bwanake, ukuji kwa kufungua kamera unarusharusha maneno. Kwanza heri tu mpigie simu mwambie kenye imefanyika, utake one week, ubreathe, alafu mrudi muhandle.
Nipigie simu tena. Mbona hujanielewa?
No. Nasema unaona vile walikosana originally. Gilo angeweza pigia Samir simu waongee na aende atulie na dadake Mombasa, ama angempatia tu silent treatment. Waenda kama wangeleta hapa online tungejua. Gilo na Kiki wangeleta maneno hapa tungejua.
But no, Samiri ndo, sikiliza kwanza. Ipo hivi, walivyoachana hawa wawili, Samiri ndo alikuwa wa kwanza kusema kwamba ameachwa, akasema kuna chai italetwa, lakini nasubiri waanze wao. Na baadaye alivyosema hivyo, Gilo akaingia live akaanza kuomba samahani watu, na baadaye sasa ndo akaanza kufunguka. So chai ikafunguliwa na kina Gilo. Samiri hakuanza, yeye alitoa taarifa kwamba wameachana.
Sasa okay, sasa mimi na Bosskhan, wewe Bosskhan ulikuwa na bibi, mimi ni mtu nimeolewa. Ukikosana na mwenzako hata kama ni makosa mbaya, sieri saa zingine tu unyamaze, ujifikirie, uone vile utahandle ndio uende uongee.
Au labda Okaro pia na umeingilia hili jambo kwa sababu unajua kwamba eti Kioi ni rafiki yako, alikuwa anapigana vita na Kiki, kwa pia na umeamua umeingiza ile chuki ambayo labda uko nao kwake.
No, sijai kuwa chuki na yeye. Kiki wanaongea na mimi. The only reason nime bring up Kioi ni example juu comment section walikuwa wanataka kujua example. Mkikumbuka kenye ilifanyikia Kioi. Nakwambia what I'm telling you, Kiki will get up here and tell you, na atakwambia Okara ana wivu, hana hii, anasema ukweli.
Kiki kuja.
Kiki arudishe tu hasira chini, aachane nayo.
Mbona usemi, mbona uzungumzie kuhusu Samiri? Kiki sio mzuri tunajua. Lakini wewe inaonekana unapigana vita za Peter Kioi kuingilia vita ya Samiri, I think. Sina uhakika. Haya, ngoja nisikilize mdau mwingine. Nasikiza maoni. Lazima tusikilizane. Na ukija hapo usinisalimie. Ukija hapa unakuja na mtaratara. Sylvester, shuka hapa. Kibeseni. Juliet, lazima tujue kunavyoenda. But pia Kiki ana haki ya kuprotect ndugu yake. Ule ni damu yake bwana. Hatuwezi kuwa na uchungu au kuwa na huruma kumliko Kiki. Wamezaliwa tu, damu ni nzito kuliko maji bwana. Sometimes tutuambizane. Kuna kitu kingine tutafakari bwana. Kiki ana uwezo wa kufanya lolote kuprotect sister yake pia kwa lolote, ndio maana ana haki ya kuingilia hiyo ndoa, kwamba akiona haifai ana haki ya kuingilia, kwa sababu hatakubali ndugu yake ateseke, kwa sababu Gilo akidondoka sasa hivi, akidondoka sasa hivi, mtu wa kwanza kupigiwa sio mimi wala wewe ambao tunatoa maoni, atakuwa ni Kiki ambayo ni ndugu yake. So sometimes pia tu reason, msitulete, lazima tufikirie under the hivyo. Kiki mwenyewe huyu hapa, nilikuwa sijui hata natumia akaunti gani. Lazima tutafakari.
BOSSKHAN,
Kiki, umesikia hizo habari? Ukweli ni upi kuhusu Okaro?
Niko hapa just for 2 minutes. Kitu ya kwanza, grudge zangu na Okaro, kama akili yako inafanya kazi vizuri, you can go deeper and you can find the answer. Secondly, it is true if somebody wrongs me na nijue huyu mtu amenikosea kabisa na ni ukweli amenikosea, it is true kama huyo mtu hatasema ukweli ama kabisa amenikosea, mimi BOSSKHAN naumianga. Kama huyo mtu anadanganya kabisa na naona kabisa ananiingiza kwa shimo, mimi kabisa, mimi na mimi nitakupea punishment. Punishment yangu, serikali iko na mkono yake. Mimi sina power kuliko serikali. Umenielewa? Number 3, Gilo ni sister yangu. Hata akufe leo nitaishi kusema nilikuwa na dadangu alikuwa anaitwa Gilo. Ni damu yangu. Hata nikane leo ni damu yangu. Umenielewa? Hata akuwe na shida, mtu wa kwanza atapigia ni familia yake. Alivyoamkia kuniambia niko kwa Steve.
Ndugu yako.
Sikujua anakuja kunipatia news. Nilivyomuona live akisema pole, so na so nisamee, so na so nisamee. That is when I also realized it is real.
Kwa kuwa ulijiuliza wewe mwenyewe, ulisema watu msiingie kwenye vita ambazo watu wawili ambao wamependana.
Of course.
Uliongea.
Yes, ndio nilijua it is real. So, mimi ukiona hizi vitu zingine nasukumana nazo hata si mimi. Mkitukana mtu ambaye yuko kwa hii chai, wenyewe wenyewe watakushukulia masheria zao. Mimi siko, but mimi sina chuki na mtu yote na sitaki vita na mtu yote. Ile kitu tu nitaambia watu, mimi love yangu kwa sister yangu iko 100%. Haitolewi hata nukta, hata kidogo. Hawe atarudiana naye kesho, hainihusu. Kwa sasa yuko kwa shida, yuko kwa stress, na mkumbatie hivyo hivyo.
Cha mtu mavi.
Na naomba niseme kitu cha mwisho.
Ah, sio cha mwisho tu.
Comment section. Cha mwisho alafu niteremke. Comment section TikTok mzima, kama kuna mtu nimetukana nikamkosea, naomba anisamehe. Lakini kuna mtu sitasamehe, amenichokoza tu leo. Acha tu nimwachie Mungu.
Subiri kidogo. Kwa nini unahisi unaomba samahani comment section, labda kuna mtu uliwahi kumkwaza? Why sasa hivi yani why unaongea hivi?
Leo nilicharaza watu TikTok comment section. Sikutaka. Lakini pia leo kuna mtu alitukana kwa platform yangu. Mimi nasema hivi. Ukinitusi, ukinifuatilia na sikufuatilii na sitaki kufuatilia maisha yako, pia mimi na wewe tutatembezana.
Kwa unaitwa Sichoki.
Guys, nyinyi ni rafiki ya Nyanyarukia, mwambieni aniheshimu, sitaki ujinga wake.
Sikia. Kiki, Kiki. Ongea mambo yote lakini usitaje majina ya watu hapa. Wewe tunaongelea the main.
Kanicharaza kwa sababu nilikuwa kwako.
Sasa kakucharaza ndio, lakini huruhusi kumuita majina na kila kitu kwa platform yangu. Sina ubaya, ni kwa sababu mimi na zinaitwa boundary. Hiyo boundary hiyo. Hiyo tu.
Aya, hiyo ni boundary. Aya, pole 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 BOSSKHAN, samahani. Mimi naomba nishuke.
Na nikuulize swali langu kwako ambalo nilikuwa nauliza watu wengine wote hapa.
Gilo ako mbali na mimi na
Kiki, hamuoni kwamba haya mambo yamekuwa ni too much? Mwisho wa siku Samiri anaongea hivi, analeta recording huku, pia nyinyi mna recording, mna kila kitu. Hamuoni kwamba tutakaa hapa kelea nyinyi? Hamuoni kwamba hizi vitu mnatakiwa mviache?
Mimi nimesema BOSSKHAN, nakuahidi leo kama ndugu yangu mkubwa, leo hii siingii live kumuongelea. Mimi mambo yangu nafanya vile mimi nafanya huko nyuma ya tent.
Na Gilo?
Wewe ukini Gilo akitaka kupambana na bwana yake ama ex wake ama venye wanaitana ni sawa. Lakini kitu sitaruhusu ni moja. Nitakuwa pale asikuja unajua sasa hivi watu mtu akiwa ameku heartbreak saa zingine Mel anauza why was he insulting my husband? Atadeal na yeye. Mtu kama yuko kwa matusi na unamuingiza kwa matusi, atadeal na wewe. Unajua kama haumjui na wewe unamtukana, atadeal na wewe. So mimi sitaki kuleta maneno mingi. You get the point? Saa hizi vita zao wapigane. Unajua yule hajamtusi yule, Ameniingilia mimi, ameona kama mimi nimetoa ule mwanamke kwa ndoa yao. Umeelewa?
Na kwa nini yeye anasema kwamba katika hii ndoa na mambo mengi ambayo yanaendelea, mzigo mzito anakuangushia wewe kwamba wewe you are the reason why?
Ananiangushia mimi kwa sababu alijua, aliona kama Gilo ni mtoto mdogo, hana ubongo, yani anaona kama sisi wakubwa ndio tunampea maarifa, umeelewa? Hajui yule mtoto ni mtoto mwerevu. Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo alimchukua yule, anaona ni katoto, yani kako tu hivi hivi, yani ni ka good girl, kako tu hivi hivi, kajinga jinga hivi, umeelewa? Sasa hivyo ameniona akajua basi.
Ngoja kidogo hapo hapo. Wewe unaandika Chira, Chira amefariki miaka 3 iliyopita, si miaka 2 iliyopita. Wewe hauna watu wa kwenu waliokufa ukawazika, ukawaombea dua? Umesikia issue ambayo inaendelea hapa, kuna Chira ambayo anaongelewa hapa. Ngoja nikulime block. Kuja.
Nilipeperuka.
Subiri, subiri kidogo, nifanye kazi yangu nani? Kula block, confirm. Thank you. Una kazi ya kuongelea Chira, Chira, Chira. Una ndugu, shangazi yako alifariki ambao mnaandika Chira hapa. Hamna ndugu ambao umekufa 10 years ago. Kaeni chini muwazungumzie. Mumwache kijana apumzike kwa amani bwana. Mnapoleta mambo si huyu ameua, si amefanya. Wewe ni DCI ulikuwepo. Na kama kweli aliuawa, si mngetafuta DCI singekuja kumkamata muhusika. Msibebe ufala bwana na mambo yenu ya kizamani hapa. Issue inaendelea hapa ni ndoa. Ndoano, ndoa na ndoano.
Na je, Bosskhan, swali ni very simple. Huyo Chira wanaongelea akifariki, nilikuwa Kenya ama nilikuwa wapi?
You don't have to explain kwa sababu ungekuwa na makosa DCI wangeshakufunga.
Hata sikuwahi kuwa na namba yake mimi.
Tuende kwenye main reason, toka huko kwa sababu ndio wanachokitaka. Turudi huko. Kwa nini unahisi Samiri anakuataki wewe badala ya kuataki Gilo na kusema kwamba wewe ndio umevunja ndoa? Ndio nataka unifafanulie vizuri hapa. Moderator, sijawahi kuwa na fearless ya kufunga comment.
Alifikiri
Nani huyo anaota? Moderator kwangu anafunga comment.
wasifunge comment.
Ah bwana, moderator wewe ni wa wapi? Tangu lini kwangu comment ikafungwa? Ah, usinifanyie hivyo. Kwa generali, hebu fungua hiyo kitu. Na umenikosea sana. Hii ni kama unanivua nguo. Mimi kipenzi cha watu. Hawajatukana, wameandika tu mambo ya Chira, fungua hiyo kitu.
Wako tu sawa, watu wako sawa.
Ah, wanafungulia wapi sasa? Moderator, unaona kazi unaonipa?
Mwambie tu aende hapo afungue kama unamjua. Mwambie afungue.
Mimi ndo nimefungua. Hebu sifungie watu, unafunga milango, unafunga ya nini?
Bosskhan, nakaa dakika ngapi hapa? Kuna mimi ubavu wangu amewaka moto jamani, nataka nitoke TikTok kidogo.
Ubavu wako?
Ya, amewaka moto. Ona imefungwa tena.
Oh my goodness. Na nimemuona.
Ona tuendelee tu hizo dakika 2 atafungua huyo moderator.
Hapana, nimemuona ni moderator gani amefanya hivyo.
Lakini si amesikia jamani, moderator, be nice.
Ni wapi? Stop it please.
Hey, mpaka umetumia please.
Yeah.
Sasa aliona Gilo ni very naive, katoto kapole, kanakaa uoga, kutetemeka, akiambia kunya kunya, ingiza kidole kwa mapua, ingiza, fanya fanya, nifanye nifanye. Hakuwahi jua kwamba kuna watu wapole, lakini wanajua nini wanafanya, unaelewa? You get the point. So alivyoona akabumburuka, huwa amefikiri labda mimi ndio nimemuita nikamtoa kule, na hapa na
Nimekuelewa. Na wewe pia ni na wewe pia ni ndugu yako, una haki ya kumshika akili hata kama akili yake ni ndogo, una haki, ni ndugu yako.
ila na hapa na kaburi ya mama yangu, mimi sijaingilia ndoa ya mtu wala nimwambie shuka kwa hiyo ndoa. Mimi nilichomwambia wakati alikuwa anaolewa Bosskhan na sifichi, na aliambiwa mpaka na dada zangu wakubwa waliambiwa hapo unaingia kwa moto, tumekukanya hiki ndicho umetaka sawa aya tunakubariki, ondoka, nenda.
Kuna jambo lingine ambalo watu wanakuzungumzia kwamba wewe una matatizo. Nikauliza matatizo gani? Wanasema kwamba eti ulijua eti Samira ni dada Samira ni mtu wa aina gani, na kwa nini ulikubali ndugu yako kama kweli unamprotect ndugu yako? Kwa nini ulikubali kumuozesha pale?
Nilijua, si eti sikujua, na niliongea naye kusema kweli, na niliambia mpaka baba akasikia, niliambia kina mjomba wakasikia, nikaenda kwa bibi nikamwambia, hakuna mtu hajui tabia zake. Huyu mtoto akasema tumependana, mtu hubadilika, huyu mtu ameshabadilika, hatafanya hizo tena.
Ha, kumbe Kiki, unamaanisha kwamba Baada ya kupata taarifa kwamba kuna harusi ambayo inakaribia kuwepo ya Gilondo na dada Samira, ulikimbia kwenye familia yako wote ukawaita, ukawaambia dada Samira na tabia 1, 2, 3, 4, 5, 10, si ndio? Mwisho wa siku wakamwita mdogo wako ambao ni Gilondo, wakamwambia, je, inakuwaje unataka kuolewa na mtu kama huyu? Akasema kwamba mapenzi ni ya wawili, atabadilika baadaye.
Na pia huyu mtu nikaongea naye nikamuuliza, mbona haraka hivi? Na je, hizi maneno za TikTok? Akaniambia mtu uchoka, mi nimechoka, huu ujinga sirudii tena. Lakini pale nilikasirika kabisa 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 kabisa, BOSSKHAN. Ni hivyo, dadangu alikuwa anakaa kwa boksi, unaambiwa kaa hapa nitukane watu, anatukana, ana drop, unasikia mpaka makenda ya baba sijui ya nani yamefika nyumbani. Baba akakuja akanibia, mama, hivi kumbe yule mtu ulisema yuko hivi yuko sawa.
Na mbona Gilo amesema kwamba hajawahi kumpenda Samiri, ilikuwa ni project. What ni project gani hiyo?
Yeye mwenyewe haja aseme ilikuwa ni project gani, kwa sababu hakukuwa yoyote. Yeye mwenyewe alisema wakati walimpata siku za kwanza alimpenda, siku zingine alisikia alipoteza njia.
Je, ikisemekana kwamba labda ni visa ilikuwa inahitajika aende majuu kupitia Samiri, kuna ukweli au ni uongo?
Naomba sasa nikurekebishe. Njia za kwenda US si lazima uolewe ndio ufike US. Nanisikiliza?
Niko na
Nina dada zangu watatu wako Marekani. Nina ndugu yangu yuko Marekani. Wote hawakuenda na ndoa. Njia ni mingi za kwenda Marekani, si moja tu ya ndoa. Kwa hiyo watu wasibehave kama dwanzi. Cha pili, umeambiwa nililipa harusi, nililipa 170,000. Je, mbona wako na deni ya pasta? Very simple question. Padri alikuwa analipwa shilingi ngapi kama ni 3,000?
By the way, padri anadai pesa.
Mbona hawajawahi lipa hiyo miezi 3? Ni swali tu. Nilikuwa na hela ningelipa padri kwa sababu ya aibu niseme padri ndio hiyo.
Hiyo ni
Mbona wako na deni?
Hiyo ndio ni kiboko. Unakulaje deni la kanisa?
Yani BOSSKHAN, ulipe 170, sikiliza. Hata keki. Yani ni swali very simple. Hata keki, nikuulize, hata keki si ningewanunulia BOSSKHAN? Mimi ningeita hata tuviti pale tuweke hema kama ni mimi. Yani pale ningefanya madoido kwa sababu singetaka aibu. Lakini juu mmependana, mmetaka mwingine. Mbona mimi nilipie dada yangu ndoa aolewe? Does that even make sense?
Oh, ina maana hii ndo ulikuwa umeipinga mwanzoni, si ndio?
Kila mtu alipinga.
Lakini anafulizwa mpaka pasta wa kanisa.
Ndio swali nikauliza, huyu pasta nimeongea naye leo mimi na jana alipigiwa simu na aliandikiwa ile message nikawasomea jana.
Ala.
Eti mke wangu amesema anataka divorce, ni advice. Leo hii kanipigia simu kaniambia ametumiwa mavideo za huyo mwanaume akitukana sana. Kumbe ni kweli ulivyoniambia kabla ya ndoa. Na padri alinipigia simu, hata naweza nikakutumia screenshot. Mbona huyu anaolewa na nasikia huyu mtu si hivi na ako hivi na hivi. Umeelewa?
Nakuelewa.
Mpaka akaniambia yeye pale ametoka, lakini kama ni hivi huyu mtu akikuja wakae chini ifanyiwe kitu inaitwa nullified.
Na hiyo siku ya ndoa ulikuwepo?
Sikuwepo. Ila mimi nilisema dadangu asilia aone kama nimemchukia sana. Wacha tu, kuna mahali inafika mtu amekataa. Asiyesikia la mkuu vunjika juu guu. Mtoto akililia wembe mpe ajikate. Sawa. Hii certificate anasema ni fake, mwambie ayanike hapo. Ukienda huko kwa nini sheria utaiona hamna certificate. Kile alichofanya huyu mtu ana majina mawili. Nataka unisikilize sasa vizuri.
Hapo sasa ndo fafanua watu waelewe hapo.
Huyu mtu BOSSKHAN, nilitaka nikutumie kiundani, lakini hii vita umesikia ni vita imepanuka. Imepanuka mpaka kwa unaelewa? Huyu mtu huyu anaitwa Peter Mogero.
Ni nani?
Sawa sawa. Sitaendelea kule kwingine ila BOSSKHAN Ukitaka BOSSKHAN, hii ni maneno tayari yamefika mbali sana.
Funguka.
Naomba nishuke. Kama unataka risiti Bosskhan, kwa heshima nakupa birth certificate zote.
Tulie.
Sawa sawa, nakupa na passports, nakupa na mchezo, nakupa na uperusi kila kitu. Yaani ukisikia huwa anaingia ndani, kusema ukweli Okaro hajadanganya, huwa anaenda ndani sana. Mimi niguzie tu kizazi changu,
Ala, usiondoke.
hapo ni sawa.
Subiri kidogo, kuna vitu bado hujatujibu. Yaani umesema kwamba yani umechagua kumwaga mboga, yani ni mboga na ugali, kila mtu yani mkutane Sayuni wote.
Nimesema mkimwenda sasa kumuita, msimuite hilo jina jamani, mwiteni Peter. Thank you very much. If you know, you know. Na mimi nimeenda. Bosskhan, nakuheshimu sana.
Hatuja
Bosskhan, naomba nifanye hivi, nikutumie birth certificates. Naomba nikutumie some of the stuff.
wanakuambia wait. Hauni wanakuambia wait kidogo.
Utapeana chai.
Je,
Naomba nishuke kwa heshima tu Bosskhan, nakuheshimu.
subiri kidogo. Umesema Peter,
Bosskhan, nitapoteza ndoa yangu. Bosskhan, naomba tu nishuke tafadhali. Please.
tuko vacation. Wanakuambia majirani wait. Si unaona wanakuambia wait.
Guys, nikiachwa mtanilelea watoto.
Utaachwa wapi? Wewe umejipanga kimaisha, we ni taichi, tycoon, unaweza kupigana.
Nikiachwa.
Au kuna kuachwa hapa? Kuna kitu Monster anataka kukuuliza. Ngoja tusikie. Hakuna kuacha wewe. Gilo mwenyewe aliacha, wewe kwa nini uachwe?
Kiki,
Ngoja toke chai. Gilo mwenyewe aliacha, hakuachika. Wewe huwezi ukaacha. Amerudi.
Kiki,
Monster, naomba uniombee tu kakako ruksa niteremke.
Hayo tutakuombea, ngoja basi before uende nikuulize swali. Hii majina ya Samir mlijua lini? Baada ya harusi ako na majina mawili ama mmejua jana tu?
Nimejua leo alivyoongea jana kuhusu jina, nimeamua mimi ni Perus. Kwa hiyo leo ndio nimeingia kiundani sana sana.
Eh?
Yeah.
Ala, ina maana umeenda dipa leo, leo ndio umeenda kuchimbua makamnani.
Yaani pale kwenye sheria kwanza nilitaka kuingia Sheria House kuona kama kweli hii kitu iko sawa. Iko sawa, Iko certificate iko kabisa ni real, ila ukiingia kwenye immigration hii side na kule vitu haviko sawa.
Certificate.
Kule amefanya ukarabati. Naomba nishuke kwa hayo tu jamani. Mungu awabariki.
Nimeitwa na ngoja nisikie na
Siendi kwa Gilo.
Gilo pia ananiita. Ananiambia ni mco-host, anataka kuniambia kitu. Kuna nini?
Naomba nishuke.
Haya, wacha tushuke boss kama mkongo.
Haya, ngoja nimvurute. It's too much.
Nawapenda guys, Mungu awabariki. Naomba nishuke.
Sawa, sawa, sawa. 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 Ngoja nimvurute. Majirani mnasikia mambo haya? Maiyo tisi. Ya mambo ni too much information. Anaitwa nani? Gilo Gilondo. Gilo Gilondo. Yuko huyu hapa. Mbona ni kama amehang? Kumbe dunia inatupeleka spidi. Hii jina ya chini ni nani? Gilo Gilo. Mbona inaniambia kwa match? Inaniambia kwa match. Too much information. Nyinyi mnamuona huko? Jazz, shukran. Asanteni sana. Nyinyi mnamuona huko? Mimi ni kama amekwama kwangu kwa simu yangu nyingine ni kama amefreeze. Ngoja. Ngoja niende na hii nyingine. Udaku haitaki uzembe. Ah, wanani kakutu. Ngoja niende huko na akaunti yangu nyingine. Ni fly hapo. Huyu nani ametobolewa tumbo tena au ni Samiri? Too much information guys. Inaishiwa hapa. Umbali tumetoka wapi? Ulikuwepo? Nimefika. Huyu hana network. Amehang. Akiganduka nitawaambia. Ngoja tu focus.
Tufocus ameganduka, amerudi. Sasa uko ndani wapi?
Niko huko ndani, ni stima Wifi ilikuwa imekataa. I think inakataa kushika huko.
Huyu hapa.
Nataka nini? Acha madam akuje. Amoni. Amoni hayuko, lakini anakuja kesho.
Nataka kumuongelesha udemu. Nataka kumwambia hizi mambo.
Anakuja kesho.
Niko kwa guest yake, sijui kama anajua. Na huko najaribu nijue kama naweza nikamco-host.
Mnataka drinks? Hapa kwenye nyumba. Acha madam akuje.
Madam ni nani tena?
Acha madam akuje.
Toa board. Oh, okay.
BK. Hey, jamani. BK siwezi mwambia nitumie invitation. Bado amepandisha watu hapo juu.
Haya, nimetoa board.
Sio nitoke kwa hii nyumba.
Gilo Gilondo
Nitoke kwa hii nyumba.
anaitwa Gilo Gilondo, huyu hapa.
Hakuna network.
Gilo Gilondo, Gilo Gilo.
Hapa sitapata mahali pa kuweka.
Si nilikuwa mwanzoni nilikuwa namuona sasa.
PK, PK yuko hapa kwenye guest.
Gilo Niko kwa guest yake pia at the same time.
Amefunga, sisi muinvite maybe yeye
Nipo kwa guest yake huko na huku namtafuta yani.
Sijui niingie kwa hii bedroom. But zote ni the same.
Lazima chai tunywe.
Kwanza iko kona kabisa.
Nataka Gilo huyo. Gilo Gilo.
Kama niingie hapa. Hapa sijui kama network itapotea
Gilo Gilo Ntinyari. Cindy niache koma.
Aki. Hajamaliza kuweka vitu kwa bedroom yake.
Sasa Cindy unanikohosti Cindy. Mimi natafuta Gilo Gilo. Mwanzoni nimemuona sasa simuoni. Nimeandika Gilo Gilo Ntinyari. Gilo Gilo Ntinyari.
Saizi. Sang.
Simuoni.
Nahang.
Namuona lakini namba ako match. Usimalize.
Sasa hii mkosi.
Nimechoka. Namuona lakini inanambia ako match. Amefunga.
Wedding nilifanya.
Amefunga, amefunga. Amefunga, nafikiri anakuja huku. Nafikiri anakuja huku guys. Hana network nzuri. Akichai, chai itatumaliza. Hakuna. Walai chai itatumaliza hii TikTok. Yaani ni kimbikimbi, left right center. Yaani mnaturudisha huku, tunarudi huku. Sasa before tuendelee, mna maoni gani kuhusu maneno? Mna support nani sasa? Hii kwenye hili ambalo au ni Kiki. Kiki ameongea, tumemsikia upande wake. Mna maoni gani kama wadaku na wambea mliojazana hapa? Ina maana hao wote mlio hapo ni timu Kiki. Mmesema hata kama matusi yanaendelea lakini mnamsupport hivyo hivyo. Sasa tutafanyaje? Tutampigia tu makofi. Vita si ya kwetu. Tunajaribu kuchanganua. Gilo akifika hapa mniambie guys, mniambie. Amekuja huku, akifika hapa mkimwona mniambie. Tunajaribu kuchanganua guys, tunajaribu huyu amefika basi, okay. Tunajaribu kuchanganua.
Hello.
Hello Abujubuju.
Shikamoo kaka.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Karibu sana, karibu.
Ndio nimefika. Huku hakuna network sijui. Sitting room sioni mahali pa kuweka ring light.
Sasa kuna mambo mengi ambayo yanaendelea hapa.
Ehe.
Nina swali la kukuuliza, sijui kama utakubali.
Nasikiliza.
Okay. Kwa sasa hakuna namna mnaweza mkaacha hizi mambo za, yani kwa sasa, yani ukatulia na yeye akatulia.
Sasa mambo unajua imefika mpaka watu wa nje wameingilia.
Oh.
Watu wenye wako kwa ndoa yetu.
Nani?
Wapo.
Ngoja ni Kaa mbele hapa.
Sitaki kuwasema.
Kaa kwa mbele hapa.
Sitaki kuwasema.
Ni nani? Wameingilia, yani wameingizwa kwa hii vita na wameamua kuchukua maamuzi au?
Eh.
Kwa ni nalo nalo.
Nalo nalo. Mi hata sipambani.
Makofi kwako. Hakuna kuchoka, sasa tutafanyaje?
Hapo.
Tunasonga kusonga. Mtu akiamua ni vita, mnapigana vita, au sio?
Ndio.
Tuone akili inakupeleka wapi.
Sasa na mimi unajua napokutetea sijui kwamba kuna picha zako labda zitakuja kuvuja za uchi, ndo sitaki.
Anazo.
Anazo?
Eh, ashanitumia screenshot, so najua hata akipeana najua ni yeye. Nimeweka screenshots.
Amekutumia kionjo, amekuonjesha.
Eh, akaniambia jaribu, nikamtumia yake, kamwambia jaribu.
Mtaniua mimi kidogo nianguke. Hii TikTok Ala.
Nikamwambia jaribu. Unajua alikuja akifikiria mi ni yule mtu vile watu wananitukananga hapo online, naenda kulia huko nikimwambia we, mi sitaki kutukana hivyo. Anakuja kunitukana hivyo, sasa nihisi vibaya. Nikamwambia kwenda ukomboro matumbo, unatukana nani? Nimuulize unatukana nani?
Kwa hiyo yani amekuthreat akakutumia.
Amenithreaten already. Na mimi nikamwambia ni sawa, twende nalo.
Hiyo ambayo
Nikamtumia akinionyesha wasichana wake video, wakinionyesha vile wananyonga. Si niliweka hapa record. Akiniambia unaona vile wanakisiana wasichana wawili wakikulambana kuma. Sitaki kuwataja majina kwa sababu niliwaambia sitawaibisha.
E, au siwaingize, waache tu. Hii mambo ni mengi. Kwa hiyo hiyo ambayo amekuonyesha yeye ni ulimtumia au alikurekodi bila kujua?
Alinirekodi.
Oh my God. Hiyo nao ni mbaya.
Alinirekodi. Ako hapa anadanganyilia wan. Yaani we BOSSKHAN utakosana na mtu kuja utoe recordings zake na maboyfriends wake na ex zake. Vile alikuwa anakuambia. Unanichukua yani video unanirecord tu nikiongea kitu kama hiyo.
Sio poa.
Na ilikuwa secret.
Kwa sababu hata kwamba mlikuwa mnapendana, mlikuwa kama kindoandoa. Sikuona haja ya nyinyi kurekodiana.
Ananirekodi kama nani?
Okay, kuna maswali nataka nikuulize. Kuna jambo ambalo ulizungumza jana ukasema kwamba hiyo ndoa kwanza ulikuwa hujai kumpenda. Ulikuwa na maana gani jana?
Nilikuwa na maana kwa sababu si unaona unaona nilikuwa nampenda tukioana, nikasema ah, ameshakuwa wangu, sitafanya kitu. Ata change. But vile haku change, sikuwa nimempenda yangu yote. Unaona? Nikasema we, hapa sitawezana. Namwambia kitu anaona kama na joke. Nikimwambia kitu ananiambia we tulia, nikipanda hapo tulia, mi nitakutetea. Mi nitawacharaza wote. Mi ndio kusema hiyo TikTok.
Oh, ndio alivyokuwa anasema. Hajawahi.